Sana waandishi wa habari. Kama ulivyotambulishwa hapo awali, mimi naitwa Anthony Albert Mwantona, ni mgombea ubunge wa jimbo la Rungwe kupitia chama chetu cha Mapinduzi. Leo tunafungua kampeni zetu. Tunafungua kampeni zetu na nilishawaambia na tulishaongea kipindi cha nyuma kwamba kampeni zetu sisi za kistaarabu. Hatuna kampeni za matusi, hatuna kampeni za kukejeli. Sisi kazi yetu kubwa ni kuwaambia wananchi tunataka tuwafanyie kitu gani. Tumeshazunguka tayari kwenye kata zaidi ya mbili. Tumekwenda kata ya Malindo, tumepata mapokezi makubwa sana. Tumekwenda kata ya Kisondela jana, tumepata mapokezi makubwa sana. Ukweli ni kwamba wananchi wana matumaini makubwa sana na sisi. Leo tunakwenda kuzindua kampeni. Tutakuwa na wageni wengi sana kutoka mkoani na maeneo mengi ambao watakuja kushuhudia ufunguaji wa kampeni zetu. Naomba na nyinyi mshuhudie kwamba kutakuwa na watu wengi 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 hajapata kutokea. Watu wanakipenda Chama cha Mapinduzi. Watu wanampenda Magufuli. Wapenda maendeleo ambayo yanasababishwa na dokta wetu John Pombe Magufuli. Kwa hiyo tumewaambia watu waje kwa wingi, wamunge mkono Magufuli, wakiunge mkono chama chetu cha Mapinduzi, na yale tunawaambia wananchi tunakwenda kutekeleza ndani ya miaka 5. Tuna uhakika. Tunaomba wananchi wakatuunge mkono kwa sababu tuna dhamira kusaidiana nao ili kuleta maendeleo ya wilaya yetu ya Rungwe. Juzi tulikuwa kata ya Malindo na jana tulikuwa kata ya Kisondela.
Malindo. Sawa, nitamani kujua.
Tumezunguka kijiji kwa kijiji mpaka kata, makao makuu ya kata tumeshapita tayari.
Sawa, katika kata hizo mbili ambazo umefanya juzi na jana, pengine ni changamoto zipi ambazo umejionea mwenyewe kwa macho yako ya kawaida ambao unaahidi kwamba kuzitekeleza?
Kwa upande wa kata ya Malindo tumepata changamoto kubwa kama tatu. Lakini changamoto kubwa ambayo hata mimi mwenyewe iliniumiza na nafikiri hata kiongozi wetu mkubwa atakapokuja hapa Mheshimiwa John Pombe Magufuli nitamwambia ni swala la umeme. Nguzo zimeshawekwa, waya za umeme zimeshawekwa ndani ya miaka 6, lakini kwa bahati mbaya umeme mpaka sasa hivi haujawekwa kwenye nyumba za wananchi. Hilo nimelisema wazi na nimewaahidi kwamba nitalishughulikia kwa nguvu zangu zote kwa sababu ni muda mrefu kila kitu kipo, lakini kwa bahati mbaya tu wananchi bado hawajapata umeme. Wana shida pia ya maji kata ya Malindo. Kuna miundombinu ya zamani ilikuwepo, walishapewa maji, lakini kwa bahati mbaya miundombinu ilikuwa imeshakufa, kile chanzo cha maji kilikuwa hakipo. Wamegundua chanzo kingine ambapo kuunganisha kwenye miundombinu ya maji ni kama kilomita 1 tu. Nimewaahidi pia tutalishughulikia hilo. Lakini maeneo mengine kama Kisondela yanafanana na huko na Malindo kwa sababu changamoto ni zile zile, maji, umeme ndio kilio kikubwa cha wananchi. Lakini niseme kwamba tu Serikali ya Mapinduzi iko makini, tutashughulikia matatizo kwa pamoja na tumewaahidi kwamba tutashirikiana nao kuweza kuyatatua haya matatizo ili shughuli za maendeleo ziweze kuendelea kwa ufanisi wa hali ya juu.
Sawa, katika mkutano huu, maana ni mkutano mkubwa, kipi tukitegemea kutoka kwa Mwantona katika mkutano huo? Kitu gani tukitegemea ambacho kitakuwa cha tofauti?
Na tutawaambia, tunakwenda kuwaambia wananchi utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi. Wapinzani wanasema kwamba vitambulisho vya ujasiriamali vinawaonea wananchi. Lakini ukiangalia haraka haraka na kupiga hesabu, wananchi zamani walikuwa wanalipa shilingi 300 kila siku. Ukipiga 300 kwa mwezi ni almost kama shilingi 9,000. Lakini ukipiga kwa mwaka inakwenda zaidi ya 100,000 na. Kwa hivi ukiangalia gharama zile za walikuwa wanalipa zamani ni kubwa zaidi kuliko wanalipa sasa hizi. Kwa hiyo Magufuli ni mtu ambaye ni mheshimiwa ambaye anawapenda wananchi wake. Amewapunguzia mzigo kuliko walikuwa wanaulipa kipindi cha nyuma. Kwa hiyo wananchi tutawaelewesha, tutawaambia kwamba Magufuli anawapenda na pesa ile ambayo wanachajiwa sasa hizi kwa mwaka mzima shilingi 20,000 ni ndogo mara 5 zaidi ya pesa walikuwa wanalipa kipindi cha nyuma. Wapinzani pia wanaongelea matatizo mengine ambayo yapo, lakini kwa ujumla niseme tu kwamba Magufuli amefanya kazi kubwa na wananchi wengi wanamuelewa. Ndio maana unaona sasa hizi tofauti na amsha amsha zilikuwa kipindi cha mwaka 2015. Sasa hizi vyama hivi vya upinzani havina nguvu. Ile nguvu alikuwa nayo kipindi kile haipo, kwa sababu tu rais wetu ameshatuwekea mazingira mazuri na sisi tunakwenda kwenye kampeni tukiwa kifua mbele ili kuweza kuambia kwamba wananchi tunaenda kuwasaidia zaidi. Na wananchi wana imani na serikali ya Chama cha Mapinduzi, wana imani pia na rais wetu John Pombe Magufuli, rais wetu mpendwa wa Tanzania.